Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kumsalia kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika ukumbusho ambayo kwamba tumekusudia tukumbushane nafsi yetu, nafsi yangu na nafsi zenu, ni hadithi ambayo inaashiria mwanadamu anapotaka kusamehewa nini anafaa dhambi zake, nini anafaa afanye. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatupa mafunzo kamili ikiwa wewe na mimi tunataka tusamehewe dhambi zetu, cha kufanya ni hiki ambacho kwamba kilichoelezwa na Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Mtume katika hadithi yake ambayo itakuwa ni ukumbusho wa leo asema, ma min nafsin tamutu wa hiya tashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah sallallahu alayhi wasallam yarji'u dhalika ila qalbin muqinin illa ghafara Allahu laha, kwamba nafsi yote itakayoshuhudia itakufa hali ya kuwa imeshuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi ni mtume wa haki, na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena ikawa ushuhuda ule ambao kwamba unaoshuhudia nafsi kama ile inashuhudia kwa yakini, kwa moyo ambao kwamba uliona yakini kwamba hakuna mola isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume Muhammad ni mtume wa haki, mtume wa haki ambaye ametumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama yule, zile dhambi zake ambazo kwamba alizokuwa amezituma kabla yake atakuwa ni mwenye kusamehewa kwa njia ya kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki na Mtume Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapotaka wewe kusamehewa dhambi zako, ndugu msikilizaji, njia ambayo tuliwekewa rahisi na Mtume Muhammad ni uwe na yaqeen kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndiye Mungu wa haki. Ni uwe na yaqini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki aliyetumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mtume wa mwisho katika mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Itakapokuwa wewe umechukulia kiwango hiki ama kwa njia hii ya yaqini haya ambayo kwamba tunayoyasema, basi ni kwamba dhambi zako umesamehewa. Kisha ufahamu hili neno la la ilaha illallah kama Mtume Muhammad anavyotueleza ni kwamba yoyote atakayekufa hali ya kuwa yeye neno lake la mwisho ni la ilaha illallah, dakhala aljanna. Hadithi nyingine ni kwamba utakapokuwa wewe wafa umetemka la ilaha illallah, shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaipata, kwa kuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ammi yake yuwafa alipokuwa anamtemza neno la la ilaha illallah, akawa yeye hoja anaoisimamisha kwa ammi yake kwamba nitakutokea, nitakuwa nini shuhuda kwako wewe mbele ya Mwenyezi Mungu, au nitakuwa mwenye kutafutia shufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maal asafi shadid ni kwamba yule ambaye kwamba aliyekuwa akitemzwa neno la la ilaha illallah ambaye ni ami yake Abu Talib hakuweza kukubaliana na Mtume Muhammad, bali aliweza kufuata yale ambayo marafiki zake walipokuwa pale ambao wanamwangalia na kumsindikiza kina Shaiba ama Utba, akaweza kufa hali ya kuwa hakutemka neno la la ilaha illallah. Tukija kwa kijakazi cha Mtume Muhammad ambaye ni Myahudi, wakati wa kata roho Mtume akawa anamuhusia sema la ilaha illallah. Kijakazi yule akamwangalia baba yake, baba akamtolea ishara, ati Abul Qasim, ati Abul Qasim, mtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoweza kumtii, bimaana temka hilo neno ambalo kwamba Mtume ataka wewe ulitemke. Alipoweza kutemka yule kijana neno la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Mtume akatoka na furaha akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kuokoka na moto. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, kwamba kuingia kwako peponi ni utemke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuepushwa kwako na moto ni utemke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kusamehewa kwako dhambi zako ni utemke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini iwe ni kwa njia ya yaqin, Watemka moyo wako una yaqini kwamba lile unaotemka unatemka kwa njia ya ikhlas. Hunu ndio ukumbusho ambao kwamba tungependa tupeane ili tuweze kufanyia kazi, tuweze kusamehewa dhambi zetu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum, shukran jazilan.